The term dreadlocks seem to imply that this is one hairstyle to stay away from, but that could have little or no truth at all, at least in Multimedia University, where both female and male students talk highly about the trending hairstyle that is now winning many hearts. One could say that having the locks is one simple way of keeping your hair natural and elegant.
My name is Catherine Wimbley, and currently I'm in Multimedia University trying to find out why dreadlocks are a trend in this particular school. So join me to talk to the guy who has dreadlocks currently, and I think he's just starting on. Okay, Henry, you've got dreadlocks coming up. What inspired you to have dreadlocks?
I listen to hip hop music from America, and most of the rappers who hip hop rappers have dreadlocks, so they influenced me to start having them.
Okay. So you get inspiration from people you follow on social media and how are you?
I'm fine.
Why did you decide to have dreadlocks instead of any other hairstyle that you can have?
First, it's easy to maintain because, okay, after retouch, okay, I can go for a retouch right now, and then I can go for like a month or two, even without going back, as long as I still wash it ndo isinuke and all that. And actually, it's really cheap and affordable, considering I'm a student na saizi nimeanza kuwa mkubwa, kila time kushinda nikiitisha pesa kwa mzazi, oh, sijui nipe pesa ya nywele, hapana. Alafu plus, it's what's trending. I want okay, first I have relatives who have dreadlocks. So nikaona wanakaa poa hata mimi nikataka. Plus nilikuwa nimechoka all the time, naweza spend like 1500 kwa salon na naweza kaa hata na hiyo nywele 3 weeks and then tena nirudi tena spend another 1500. Like unaweza pata hata in 2 months umespend 3K na hiyo nywele yenye umeweka hauwezi rudisha hapa. But with this one, okay, let me just say it's easy, it's cheap, it's hii haini stress. Naweza taka saizi niende niingie swimo, nitatoka with time and my hair is still okay. Like yeah, iko tu sawa, inani favor everything I love I can do bila restrictions. Nikinyeshewa sina shida, bora nikifika tu home nikisha undress niende nioge ndio isinuke. Yeah, it's good for me.
So your hair is not really black, kuna parts are black and then you had other colors on.
Na yeah, okay, my hair is really black but nilidye tangu
So at that time, celebrities, or you are inspired by some socialites, ama social media as a whole, or
Okay, I wouldn't say really wao ndio wameniinspire niweke, because otherwise that means that I'm living a life because kuna mtu ametry nitake niishi hivyo. Okay, but yeah, kuna wenye muona wanakaa poa.
Uko tu sawa.
We meet Azla Achieng from Multimedia University on her way to the salon. She has had her locks on for close to 3 years. She checks in a salon to get her hair cleaned. Unlike other ladies, she does not have to spend lots of money on her hair. Once her hair is cleaned, she gets her locks retouched by a friend who does it at affordable price. The decision to have locks on, she says, is one she could go back and make again if given that chance.
But Dickson tells us that stereotyping is one huge factor that anyone considering having dreads should be prepared for. While one person may perceive you as a noble man, a thousand others may see you culpable of any criminal activity or just someone that can never be trusted.
Mtu akipakwa hii wax, hii tunaitaga wax, ni transparent, sijui kama kamera itaona. So wax huhitaji ikauke pia ndo isikae kama inasumbua client wako kwa nywele. Juu inaweza kuwa irritating especially kama haijakauka. So tuko kwa jua juu hatuna dryer, so si unajua wakati mwingine inabidi umeimprovise. So kuimprovise ndo tunafanya hapa, and the end result itakuwa tu the same na ile ya mtu ameenda kwa dryer. So hakuna kitu tunakosa kufanya the right way, I guess. Mtoi wangu lazima akuwe na dread. Mi siwezi mind juu kwani mtoi akikaa na nywele nini ina change? Si mtoi atabakia tu kuwa mtoto mzuri kama alikuwa akuwe mzuri. Wa kuharibika ataharibika hata bila dread. So sioni issue yoyote na dread ama mtoto wangu kuwa na dread in future. Hii industry pia si industry mbaya, especially mambo ya hairdressing siku hizi. Watu wamechangamka sana, vijana wanalea dread, wamadha pia wako na dread. So ukiwa unajua hii skill na wewe ni kijana, sidhani unaweza fika siku ulale njaa. So vijana wachangamke, waache kulalia masikio wakingoja eti kuajiriwa kwa ofisi. Hii siku moja napanga kuifanya ikuwe ofisi yangu, unaona? Hii kushikashika tu nywele inaweza kuwa ofisi pia. Si lazima niamke kila siku kuvaa suti. Juu wenyewe hii Kenya unajua hakuna employment, vijana tunaumia tu. Lakini tutasurvive. Nilijipata tu nimelea dread, si eti nilikuwa nimepanga kutoka mwanzo kuweka dread. Nilijipata tu. And then kutoka hapo nimekuwa nazo for about 2 years now. Na siwezi sema ni kitu mbaya, though kuna wale bado wanaamini vitu funny funny kuhusu watu wako na dread. Lakini unajua pia kusikiza watu sana si muhimu. Kenye inakufurahisha fuata roho yako. Ukisikia kunyoa kipara ni right yako pia. Lakini ukisikia kulea nywele yako, nywele si dhambi. So mtu asikufanye usikie vibaya kuhusu nywele yako. Especially ukiwa student. Unajua ma student tuna operating on a tight, tight budget. Tumia pesa mingi kwa vitu zingine utaumia. So nilihave tu kujifunza pia kuzifanyia retouch. So chenye nafanya hapa saa hii inaitagwa retouch. Kenya bado wasee wako na zile beliefs mbaya mbaya kuhusu dread. So bado utapatana tu na askari mahali tao ama hata Rongai, upate amekusimamisha, "Rasta, habari yako, wapi bangi?" So unakosa nywele yako, kwani lazima ikuwe imefuatana tu na bangi juu wewe ni mrasta? Jua siku hizi watu hawaeki nywele juu ya drugs. Ukiniangalia sikai junkie. So ni style tu.
The standard Western hairdo for a long time dominated the Kenyan society, but locks are just coming in to change the status quo. Ladies in Multimedia University have opted for the African hairstyle for a number of reasons. While ladies have a million reasons to keep it dreadlocked, men too have come out and embraced the trend that is considered purely African, owing to the belief that it is a surefire way of getting back to the African roots, which would mean keeping it 100% African. Dreadlocks culture is interesting one if you look at it closely. Dreads do not necessarily have to be dirty and unkempt. Most individuals we meet during the shoot of this documentary had neat and well-kept locks because constant maintenance is their priority. Appreciating the dreadlocks culture starts with a change in attitude.